Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe, na haswa ikiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa tukitazama na kuangazia kunako dawa hii mujarab kabisa inaitwa Kiboko Mujarab, kama namna ambavyo unavyoiona hapa kwenye skrini yetu, ndiyo kipindi ambacho kiko hewani, na lengo kabisa ni kufanya uchambuzi baada ya kusikia mengi kwa dondoo yanayopatikana mazuri ndani ya dawa hii ya Kiboko Mujarab, kama namna ambavyo ilivyotangulizwa kuzungumzwa na kuelezwa. Sasa tupo katika utaratibu wa uchambuzi uliokuwa bora kabisa, tukatazama namna ambavyo Kiboko Mujarab ilivyo na utendaji bora kabisa kunako mtu mwenye maradhi ya mifupa, lakini Tukaona pia namna mtu ambavyo alivyo na shida, mwenye shida ya mfumo mzima wa utembeaji wa damu katika mwili wake, namna ambavyo inavyofanya kazi kwa ufasaha wa hali ya juu mno, ili watu waweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Tuende Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali tutakwenda kumsalimia na kisha tutakwenda kujua je mengine makubwa ambayo yako ndani ya Kiboko Mujarabu, ili twende tukanufaike nayo mimi pamoja nawe, haswa kwa wale ambao tumetenzwa na maradhi kwa muda mrefu sana. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia Kiboko Mujarrab anaendelea kufanya mambo yake mujarrab biidhnillah subhanahu wa taala.
Naam. Jarab, naam. Subhanahu wa ta'ala.
Hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye uko sambamba nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, mimi nikwambie tu kwamba tayari tunaendelea kufanya uchambuzi wa dawa hii ya Kiboko Mujarrab, na hasa baada ya tafiti ya miaka miwili na kubainika jambo ambalo lina msaada mkubwa sana katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Lakini kwa sasa gumzo limekuwa ni Kiboko Mujarrab, kama namna ambavyo unavyoiona inavyopendeza, inavutia. Lakini pia Kiboko Mujarrab imeambatana na madaktari ambao ni maridhawa mno. Ikiwa utakuwa naye nyumbani, basi unaamini unaye daktari ambaye aliyekamilika katika nyanja zote, katika sekta zote. Maana yake inamaanisha maradhi ya kibiolojia, lakini pia na maradhi yanayotokana na sihiri, kwa maana ya machawi, unaweza kuyadhibiti katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaanzia hapa leo. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeitazama Kiboko Mujarabu katika maradhi ambayo ya watu waliotenzwa na maradhi ya mifupa kuwa inasagika, kuwa inapasua, lakini pia na kutengeneza maumivu ya hapa na pale.
Yalla yalla, mujarrab sahih kabisa, sahih sahih. Sahih
Lakini tukaona namna Kiboko Mujarrabu ilivyo na utendaji bora kunako kutengeneza ule mfumo wa damu katika ile mishipa, damu iende vizuri na watu waweze kunusurika na maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo stroke ya ubongo, kushindwa kufanya kazi vizuri, pressure za kupanda na kushuka.
sahih. Mapresha hayo.
Lakini pia tukaona namna ambavyo yatengeneza utimamu wa mwili.
Sahih.
Sasa basi tunataka tutazame, je, Kiboko Mujarrabu imeelezwa kwa ufasaha na tafiti ninavyosema inafanya kazi katika maradhi mengi sana.
Sahih.
Sasa basi kuna watu ambao tayari wanayo mashaka ambayo haswa yamejikita zaidi katika masala ya uimarishaji wa ndoa zao.
Sahih. Sahih
Ndoa zimekuwa zina mitikisiko mikubwa sana, ikiwemo mwanamume anashindwa uwezo wa kuliendea tendo kwa ufasaha wa hali ya juu.
sana. Sahih.
Lakini pia tunaona pia kina mama wapo ambao hawasikii ladha zaidi ya kupata maumivu na machungu wakati wa tendo la ndoa. Je, Kiboko Mujarabu yani katika ule utaratibu wake wa maandalizi yake, kipi na kipi kipo ndani ya kiboko hii tunaiona hapa, ili kiwe ni msaada kwa watu hawa wanandoa, ili kunusuru ndoa zao, ladha ipatikane, nguvu na uimara kwa mwanamume iweze kuimarika, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Sahih. Sah. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Hakika kila tunavyotazama hapa katika skrini yetu tunamuona Kiboko Mujarabu, na kama jinsi ambavyo tulivyosema katika darsa letu lililopita, tumeieleza Kiboko Mujarrab ya kwamba ina nafasi bora kabisa katika kutibia hashashatul idham, kwa maana kwa wale watu ambao wana tatizo la mifupa yao kusagika sagika, lakini kadhalika kwa wale ambao bila shaka wana tatizo la kutotembea vizuri mifumo ya damu katika miili yao, lakini kwa wale wenye ganzi, lakini kadhalika kwa wale ambao wana saktatu dimaghia, stroke ya ubongo.
Nam. Kiboko Mujarrab. Nam. Nam. Sagika. Damu.
Tukasema ni kwa nini? Ni kwa sababu ya uwepo wa mmea huu unaoitwa almirimia, ambao bila shaka tumeuona una makubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo yanaweza kumnasua mwanadamu katika mashaka haya.
Yallah. Nam. Haya.
Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakwenda kuitazama Kiboko Mujarrab.
Je, inawezaje kuzifanya ndoa za watu zikawa imara, lakini kadhalika zikaripoti furaha, lakini kadhalika mke na mume wakawa furahani nyakati zote wanapoitumia kiboko mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Imara. Yallah. Kiboko mujarrab. Yallah. Wa ta'ala.
Yani ni kiboko mujarrab full package biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa niaba ya ndugu yetu ambaye anayetufuatilia jino kwa jino, hatua kwa hatua, sababu inapelekea kiboko mujarrab kuwa ni bora sana kwa wanandoa ni kwa sababu ndani yake kuna mmea huu unaoitwa aljinka.
Yallah. Tua kwa hatua. Naam. Yallah, aljinka.
Aljinka, huo ndo mmea namba 2 katika mimea ambayo iliyojumuika kwa pamoja ikatengeneza mustalaha wa dawa hii inayoitwa kiboko mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Namba mbili huo. Kiboko mujarrab. Yallah.
Nini huo mmea unaoitwa aljinka?
Aljinka.
Wataalamu na watafiti wanasema tuaddu ashabatul jinka min dhimni afdali a'shab liilaji sur'ati alqadhfi wa dhu'fi alintisab. Wataalamu wanasema imefahamika na kutambulika mmea huu ambao bila shaka una dhamana kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameuwekea dhamana, ni katika mimea iliyo bora maalum sana liilaji sur'ati alqadhfi, kwa ajili ya kutibia tatizo la mwanamume mwendo kasi anayefika haraka haraka katika safari kabla abiria mwenzake hajafika katika hali za namna hiyo.
Yallah. Yallah.
Lakini kadhalika wadhufi lintisab, na udhaifu wa kuwa imara. Kuna mtu anakuwa na analiendea kweli lile tendo, lakini katika uimara wake unapungua,
Naam. Anakuwa nusu mlingoti.
anakuwa nusu mlingoti, yani mlingoti unakuwa haujasimama sawa sawa na wala haujalala, manake ndio inaitwa nusu mlingoti.
Mlingoti. Ya Allah. Wala haujalala. So mlingoti.
Sasa kiboko mujarrab, kwa sababu ndani yake kuna mti unaoitwa aljinka, basi inamfanya mtu awe mlingoti kamili, lakini kadhalika awe imara katika kuliendea jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Subhanahu wa ta'ala.
Unajua matirio aliyoweka Allah katika mimea hii ni makubwa sana, natakiwa sisi wanadamu tuyavune matirio hayo kwa faida zetu sisi binadamu biidhnillah.
Napo shekhe, si kuvuna tu, lazima uvune unachokijua.
Sahih. Sahihi, uvune unachokijua kwa maarifa na kiwango kinachotakiwa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Ya Allah.
Famin fawaidi ashabati ljinka liljinsi, lakini kadhalika miongoni mwa faida za mti huu ambao unaitwa aljinka liljinsi, kwa ajili ya suala zima la tendo la ndoa, faida yake ni nini? Ziyadatu tadafuqi dami lilqadib, kwa sababu aina ya mmea huu huwa unatengeneza njia za damu zinakuwa vizuri, kwa maana katika mishipa ya damu inakuwa vizuri, hivyo kunakuwa na uwezekano mzuri wa mishipa kuweza kulisha damu inayotosha katika sehemu za mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo kwa uwepo wa ndani ya dawa hii kiboko mujarrab, kwa uwepo wa ndani yake kuna mti unaoitwa aljinka, ni ishara dhahiri hii ni dawa mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hususan indama yakunu dhufu ljinsi, yani kiasi ambapo pindi ambapo atapokuwa mtu huyo ana udhaifu wa kuliendea tendo lenyewe la ndoa, tunamshauri kwa kumwambia dhahiri, akitumia kiboko mujarab pamoja na kutegua tegua matego ya kichawi ambayo yaliyomsibu, lakini pia anajiweka kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa.
Ya Allah. Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. La ndoa. Ya Allah. Imara. Tendo la ndoa.
Kiboko mujarabu kwa tendo mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Kama anna fawaida ashabati ljinka liljins, kama jinsi ambavyo tafiti zimebaini ya kwamba Faida za mmea huu ambao unaitwa aljinka katika tendo la ndoa, faqad yazidu min arridha aljinsi, hii ina uwezo wa kuzidisha kuridhika katika kuliendea tendo lenyewe, kwa sababu unakuwa sio mwendo kasi, sio jogoo.
Yallah.
Yani unakuwa ni mtu unaweza kudumu katika tendo lile kwa muda unaotosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tosha.
Lakini sio kwa wanamume tu, inda nisai allati yuanina min dhufi ljins, hata kwa wale wanawake ambao wanakuwa wanahisi maumivu, la utatumia kiboko mujarab kwa kuwa ndani yake kuna mti huu au mmea huu unaitwa aljinka, basi hutengeneza ladha kwa mwanadada, hutengeneza amsha kwa mwanadada na muwasho katika sehemu zile unaoleta ladha na hamasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarab kwa tendo mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira kama hayo, sasa swali ni moja hapa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna nini katika mmea huu unaofanya matendo hayo?
Yallah. Na hapo ndipo ambapo nilipokuwa napasubiri sana kwa lengo la kutaka watu ambao wanatufuatilia wapate kujua. Sasa tumeuona aljinka namna ambavyo ulivyo mmea huu na ulivyo ni mujarabu katika tendo mujarabu, tena kwa kiboko mujarabu.
Mujarab, sah.
Sasa hii jinka hii, yani malumati gani ambayo yako ndani ya aljinka ili sasa ifanye kuwa tendo mujarabu tena kwa wakati mujarabu kwa kiboko mujarabu, watu waweze kulifurahia hilo tendo lenyewe.
Sah. Mujarab. Sah. Tendo lenyewe sahihi. Naam, kimaarifa al-akhi, katika tafiti za miaka miwili katika kuipata dawa mujarab inayoitwa kiboko mujarab kwa tendo mujarab biidhnillah.
Kitoa kiboko mujarabu. Tayyib.
Kimaarifa tunasema tahtawi aljinkatu ala mustawiyatin aliyatin min vitamin C walkarbohydratat walriboflavin walbortinat.
Ya Allah. Ya Allah.
Kimaarifa tunasema ya kwamba mmea huu ambao unaitwa aljinka, Allah ameujalia umehifadhi kiwango cha hali ya juu kabisa cha vitamin, hasa vitamin C ambayo ni muhimu sana vitamin C katika kufanya damu kwenda vizuri na kutengeneza nishati ya kutosha katika mwili wa mwanadamu.
Ya Allah. Si. Mwanadamu.
Jinka katika kiboko mujarab, makubwa yanakwenda kutokea biidhnillah subhana.
Tayyib. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika walkarbohydratat, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mti huu una kitu kinachoitwa alkarbohydratat.
Ya Allah.
Tukizungumza alkarbohydratat, maana tunazungumza aina ya sukari, glucose, fructose, amylose na mfano wa hayo katika mazingira kama hayo biidhni, saliluzi zile.
Fructose. Kama hayo.
Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo wariboflavin, kwa maana riboflavin ambayo pia inapatikana katika mmea huu ambao unaitwa aljinka. Aljinka kiboko mujarabu, mambo yanakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwa tendo mujarabu. Tayeb. Naam.
Lakini kadhalika walbortinat, na protein za aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Mmea una protini nyingi sana za aina mbalimbali. Waladidu min alanasiri alghidhaiyati alukhra, lakini kadhalika na lishe za aina nyingine zinapatikana katika mmea unaoitwa aljinka biidhnillah. Jinka ambayo ni moja katika mimea saba iliyotengeneza kiboko mujarabu kwa tendo mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarrabu. Ya Allah. Tayyib.
Lakini kadhalika wa min fawaidiha, miongoni mwa faida zake, wakati we mwanamume na wewe mwanamama unajiimarisha vizuri katika kuliendea tendo la ndoa. Hebu sikiliza faida za mmea huu ambao kadhalika umeingia katika ujenzi na utengenezaji wa kiboko mujarab kwa tendo mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarrab.
Alwiqayatu min as-sirtan, moja miongoni mwa faida zake za msingi ni kumlinda anayetumia kiboko mujarab kutokana na vimelea vya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani yake kuna Ariboflavin basi ni muhimu sana katika kumnusuru mwanadamu kutokana na vimelea vya kansa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa ilaju al-amradi al-asabiyya, lakini kadhalika na kutibia maradhi ya nerves, mishipa ya fahamu.
Kansa. Kansa. Fahamu.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna wakati mishipa ya fahamu ikipata tatizo, inawezekana mtu akahisi mwili unawaka moto, lakini kuna wakati mishipa ya fahamu kama itapata tatizo, inawezekana ikapelekea huyu mwanadamu akapata ganzi na mfano wa hayo.
Yallah. Moto. Ganzi.
Katika mazingira kama haya, lau kama utapata fursa ya kutumia kiboko mujarab wakati unajiimarisha kuwa vizuri na wakati unategua tegua matego ya kichawi katika mwili wako, wakati huo huo unaweka vizuri kabisa nerves, kwa maana mishipa ya fahamu inakuwa vizuri, hivyo unanusurika na mwili kuwa kamoto, lakini kadhalika unanusurika na ganzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Ganzi.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tumeitaja alkarbohydrate inafanyaje katika mwili wa mwanadamu?
Yallah. Yallah.
Ile ndo swali.
Naam.
Kimaarifa, yatahawalu ila glucose baada hadmiha, kwa kuwa mmea huu ambao unaitwa aljinka una carbohydrate, basi kadhalika ukachukuliwa vizuri mmea huu ukavunwa kwa maarifa na taratibu, ukachanganywa na mimea mingine ikawa katika kiboko mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Atakayetumia kiboko mujarab, basi itapofika katika mwili wake, mwili utakachofanya ni kudaiveti ile carbohydrate ambayo iliyovunwa kutoka katika mti huu wa jinka kuja katika kiboko mujarabu, na wewe ukaitumia kuiweka katika mwili wako, itabadilika na kuwa glucose biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jika. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa hadha huwa almasdaru raisiyu litaqa, lakini inapobadili na kuwa katika mfumo ya glucose, hii ni sehemu kuu kabisa inayotengeneza taqa, kwa maana energy au nishati ya hali ya juu katika mwili wa huyu mwanadamu.
Shati.
Katika hali namna hiyo, wa huwa muhimun khasatan lidimagh, nayo ni muhimu sana hasa hasa katika maisha ya ubongo wa huyu mwanadamu, alladhi la yastati', ubongo ambao hauwezi istikhdama masadiri taqati al-ukhra, hauwezi kutumia masadiri zingine. Kwa mfano, ubongo chakula chake ni glucose, ili upate nishati, uweze kuwa na utendaji mzuri, uweze kupeleka, yani kutoa awamiri za kupeleka damu katika maeneo husika vizuri, ili tendo liwe salama biidhnillah.
Glucose.
Unajua hata kwa mwanamama ili jambo liende vizuri, yani al-awamir kutoka katika ubongo huwa zinapeleka amri yake katika sehemu zinazoitwa judranul mahbal, yani katika kuta za sehemu zile za kike.
Naam.
Alafu hapa katika sehemu za kike kuna tezi nyingi zinazotambulika kama visima vyenye kutoa maji maji. Yale maji maji yanaonyesha ishara ya kwamba tunda lishaiva na sasa liko tayari kwa ajili ya kuliwa, ili ladha iweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Patikana.
Sasa lau kama mtu atapata fursa ya kutumia kiboko mujarabu, basi ni mujarabu kwa tendo mujarabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, haraka haraka.
Yallah. Mjarabu. Yallah.
Lakini kadhalika kama tulivyosema pia kuna ariboflavin, kwa maana kuna vitu vinavyoitwa ariboflavin. Riboflavin ni nini? Riboflavin huwa vitamin B2, ni vitamin B2 min majmuati vitaminati B athamania, na hii ni katika mjumuiko wa zile vitamin B za aina 8. Vitamin B thiamine, vitamin B pellagra, vitamin B5, vitamin B3 na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Sasa katika hali ya namna hii, vitamin B2 adharuri lisihati linsan, hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Haithu yuaddu daruriyan litahtimi mukawanati ltaami wa imtisasi lanasiri lghidhaiyati lukhra, kiasi ambacho kwa uwepo wa vitamin hii B2 ndiyo ambayo inayopelekea Kubadili kile chakula anachokula mtu kwenda kuwa katika vitamin za aina mbalimbali, na hivyo kunyonywa na mwili na kusafirishwa kupelekwa katika sehemu zinazohitaji vitamins hizo katika hali za namna hiyo.
Hitajika.
Yaani ukikosa kuwa na vitamin B2 katika ufasaha wa hali ya aina yake, inawezekana mwili ukawa unatuama na baadhi rawasib, hali ambayo inaweza kupelekea sumu nyingi zikawa mwilini katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo kwa matumizi ya kiboko mujarab pamoja na kujiweka sawa katika jambo husika, pia na sumu unakwenda kuzitoa kwa wingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Maradhi mengi sana yanaondoka pale mtu anapotumia kiboko mujarab, kwa sababu sumu zikiondoka zinaondoka na baadhi ya maradhi mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tumia kiboko mujarabu. Maradhi mengi.
Tumia kiboko mujarab biidhnillah ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Hapa sasa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan nagusa vitu viwili vitatu kwa wale ambao wamepunguliwa na riboflavin.
Yallah.
Je, wanakuwaje hawa? Kwa haraka haraka. Mmoja, taqarruhatul fami, yani ni mtu ambaye mdomo wake unakuwa mkavu sana. Yani mdomo unakuwa mkavu, lakini ulimi unakuwa mkavu na hata ngozi nayo inakuwa kavu sana katika hali za namna hiyo.
Kavu.
Lakini kadhalika faqru dami annajimi an naqsi alhadid, lakini kadhalika mtu anakuwa anapungukiwa sana na damu, kwa sababu kukiwa na upungufu katika vitamin B2, maana yake huyu mtu atakuwa na upungufu wa madini ya chuma katika hali za namna hiyo.
Chuma.
Na ukipungukiwa na madini ya chuma, uzalishaji wa damu utakuwa hafifu. Lakini kadhalika kwa mwanamume nguvu za kiume zitakuwa hafifu, na kwa mwanamke mifumo ya uzazi itakuwa ina shida katika hali za namna hiyo.
Na shida.
Ndio maana tunakwambia jitahidi sana uipate kiboko mujarab, na oda zote za kiboko mujarabu zimekwisha kwa sasa.
Mujarabu.
Lau kama utaitaka kiboko mujarabu utaipata kwa bei halisi ya ofisini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ofisini.
Na hiyo inapatikana sehemu mbili tu duniani, kwa maana utaipata hapa Dar es Salaam Tanzania, hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, hapo tu ndipo ambapo utapoipata.
Kizuiani, barabara ya jeshini.
Lakini na kwa Zanzibar utaipata Michenzani tobo la pili. Kwa hiyo ukimwona kuna mtu anakuambia kuna mahala pengine inapatikana, jua kabisa huyo mtu anakutengeneza, anataka kukuibia, kwa sababu siku hizi matapeli ni wengi katika hali za namna hiyo.
Wengi.
Ogopa matapeli.
Tapeli. Na tena hapo nikazie kitu kimoja ambacho ni muhimu sana watu wanaweza wakabaini.
Aiwa
Pia wapo watu ambao wanaweza kuweka picha pia ya Said Dr. Sheikh Sudan Al-Ghazali ukadhani kwamba ndio mwenyewe, kwamba unayewasiliana naye ni Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kitu ambacho unaweza kujua kama umepigwa na asiwe Said Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hivyo ogopa matapeli. Maana yake cha kufanya ni nini? Dawa hii ya kiboko mujarabu tayari zile ofa ya watu 50 imekwisha malizika, lakini inapatikana sehemu mbili tu, Dar es Salaam maana yake Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, na Zanzibar Michenzani tobo la pili. Ukiona mahala popote unaambiwa ipo kiboko mujarabu, hiyo utakuwa unapewa feki, na maana yake sasa sisi haitatuhusu, utahusika nao hawa ambao walioweza kukupatia.
kabisa,
Lakini kama ni sisi hapo sawa, tutakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa hapo.
sahih. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi namalizia baada ya kutoa indhari kwa wahuni ambao wanaweza wakakwambia wanazo kiboko mujarab, wakati si wenyewe walioandaa na wala hawajui matirio bora yameandaliwa katika utaratibu gani katika hali za namna hiyo.
Yalla, wa namna gani?
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo kuwa makini sana we ndugu yangu. Kad yakunu luyunu hasasata lidhawi satii, inawezekana watu wakapata maradhi ya allergy ya macho, kwa maana akitazama tu mwangaza hivi yeye anapata allergy. Kiboko mujarabu pia inaondosha sumu hizo, kwa sababu allergy 90% ni sumu katika mwili wa huyu mwanadamu. Tena wakad takunu mashubatan bilhikka, Na inawezekana hiyo hasasia kwa maana aleji ikawa inaambatana na muwasho, ndo mtu macho yanamuwasha umu, anajikuna katika hali za namna hiyo, au dumui, au akawa anatokwa na machozi, au ihtiqani dami, au kadhalika kule kuvilia kwa damu katika hali za namna hiyo sahihi, au mtoto wa jicho katika mazingira kama haya.
Au wanasema mfumo wa mtoto wa jicho.
La utapata fursa ya kuitumia kiboko mujarab kwa kuwa ina mmea unaoitwa aljinka, mmea ambayo Mwenyezi Mungu amejalia hazina za aina yake kwa ajili ya kuwanasua na kuwanusuru binadamu.
Yallah.
Hapa utakuwa umepata kilicho bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bora.
Leo tumeeleza mmea wa pili, tulitazama mmea wa kwanza unaitwa almirimia, na leo tumetazama mmea wa pili unaoitwa aljinka.
Pili. Mirimi ya nam. Aljinka.
Bado mimea mitano iliyotengeneza kiboko mujarab biidhnillah. Aljinka imekaa sana katika kumfanya mtu awe vema katika kuliendea tendo la ndoa.
Katika tendo la ndoa
Mirimia imekaa vizuri katika kutibia maradhi ya mifupa na mfumo wa mzunguko wa damu.
wa damu.
Kwa hiyo kiboko mujarab ni mujarab. Sasa hii mitano iliyobakia nayo imekaa katika engo gani? Twende sambamba, jipatie kiboko mujarab hivi sasa. Watu wanafurahia kwa sasa biidhnillah katika nchi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, katika zile oda zao 50 ambazo kwa sasa zimekwisha. Sasa hivi ukiitaka kiboko mujarab utaipata kwa bei halisi ya ofisini, na tunaagiza mahala popote pale duniani. Zipo ambazo zimekwenda Marekani, zipo ambazo zimekwenda Canada, ziko ambazo zimekwenda Uingereza, ziko ambazo zimekwenda Norway, zipo ambazo zimekwenda Kenya, ziko zilizokwenda Somalia, zipo ambazo zimekwenda Uganda na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sehemu yoyote ile duniani, maadamu huduma ya DHL ipo, unapatiwa mzigo wako kama kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
L ipo. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinaangazia kunako dawa hii kiboko mujarabu, tena katika tendo mujarabu, ikiwa siku ya leo tumeangazia namna ambavyo kiboko inavyoweza kutenda katika utendaji wa hali ya juu mno kunako kutengeneza hamasa, uimara na utimamu wa kuliendea tendo la ndoa. Je, wewe ambaye tayari ndoa yako inatikisika, inayumba, ima kwa wewe kuwa mwanamume unakuwa nusu mlingoti, haujasimama wala haujaregea, hauna uimara, basi kiboko mujarabu inayo nafasi bora mno ya kuimarisha katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia wewe ambaye ndugu yangu unapoteza ladha katika tendo la ndoa, mwanamama unapata maumivu tu, hausikii ile hamasa na hari ya kuwa na mumeo, basi tumia fursa kuipata kiboko mujarabu ikiwa ni full package, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, na naamini natija bora utakuja kuiripoti kama namna ambavyo watu wengi sasa wanaripoti matokeo yaliyokuwa bora na yaliyokuwa mazuri kuimarisha afya zao. Lakini pia nikwambie tu ambacho kinachofurahisha zaidi katika kiboko mujarabu ni namna ambavyo inavyoweza kutengeneza kuondoa ule ukavu wa mdomo, lakini pia ulimi kuwa vizuri, kuondoa ukavu wa ngozi, ngozi inakuwa imara, inakuwa laini, inakuwa softi. Mambo hayo yanafanyika kutokana na kiboko mujarabu.
Mujarrab.
Lakini pia inaondoa allergy ya macho. Ndugu yangu, macho ni kitu muhimu sana. Namna ambavyo watu wanaweza wanavyopata shida kuwa na maradhi ya macho, basi macho haya yanaweza yakaimarika kwa mtu ambaye anayo allergy, maanake sumu zimetawala katika mwili wake, zitengeneza mtu akiona mwangaza anapata, anasikia maumivu, wakati mwingine machozi yanatoka, anapata miwasho na mtoto wa jicho na mfano hayo. Basi kiboko mujarabu ina nafasi bora sana ya kuweza kuondoshea hayo madhara ambayo yanaweza kutayarisha kutesa kwa muda mrefu sana, na ukaripoti nawe mmoja katika watu ambao watakaripoti ripoti iliyokuwa bora haswa ya kuimarika kwa afya yake, ili mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka hiki ni kiambata namba 2 aljinka, ikiwa ndani ya mchanganyo kupatikana kwa kiboko mujarabu. Nikwambie tu, ogopa matapeli. Kiboko mujarabu inapatikana ni sehemu mbili tu duniani, ni Mbagala, Dar es Salaam, Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, na Zanzibar, Michenzani, tobo la pili. Na ukiitaka Wasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake hizo unazoziona hapo, ili uweze kupata utaratibu uliokuwa bora kabisa. Hapo ukitumia namba hizi ndio utakuwa na uhakika kwa 100% ya kumpata Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kwa asilimia zote. Ukiona kuna namba nyingine yoyote ambayo inatangaza kiboko mujarabu, ujue unataka kupigwa au unatapeliwa. Zinduka, ogopa matapeli. Ni wengi sana, wanaweza weka picha yake, lakini wakawa na malengo ambayo si mazuri katika hali, kwa sababu mambo ya kimatibabu yanahitaji taaluma. Je, kiasi gani inatakiwa kiingie katika dawa? Je, katika utaratibu gani, kiwango gani likiweza kumsaidia yule ambaye anayetumia? Kwa hivyo ukipewa ambayo ni tofauti, maana utakuwa umejidhuru wewe mwenyewe. Kwa nikwambie tu, unaweza kutumia muda huu kuwa kumpigia simu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia WhatsApp, au unaweza kutuma voice, unaweza kutuma message, au kupiga simu ya moja kwa moja kwa kupitia namba unazoziona hapa, ili aweze kusikiliza, akushauri na akupe muongozo wa namna gani sasa utaweza kuipata kiboko mujarabu kwa ajili ya kuimarisha afya na kurejesha utimamu wa mwili wako, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka zile ofa zimemalizika. Kinachofuata sasa hivi utaipata kwa gharama halisi ya ofisini. Wasiliana nasi muda huu ili upate taratibu na mwongozo, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.